Nashukuru sana, nashukuru sana. Bado najaribu kuzoea hilo jina mwenyekiti.
Umekuwa makamu mwenyekiti, kwa hiyo unatoa lile moja tu.
Aha.
Ulijisikiaje ulipotangazwa mshindi?
Nilikuwa na furaha. Nilikuwa na furaha, lakini kubwa zaidi nilikuwa na relief ile imekwisha, yani tumemaliza ile heka heka yote ile finally imeisha. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo huge sense of relief.
Kuna wakati wote ulikuwa unahisi pengine unaweza kupoteza?
Nilikuwa sikudhani kwamba nitapoteza, lakini nilikuwa najua kwamba kwenye uchaguzi wa Tanzania chochote kinaweza kikatokea, chochote kinaweza kikatokea. Kwa nilikuwa nafikiri nilikuwa mtulivu sana, sikuwa na wasiwasi, sikuwa na wasiwasi kabisa.
Kwa nje, kwa ndani nini kilikuwa kinaendelea?
Hata kwa ndani ni inner peace, nilikuwa completely at peace with myself. Nilikaa na mwenyekiti sana, nimekaa na mwenyekiti hizi siku mbili hizi, nimespend time na mwenyekiti ambayo sijaspend naye kwa muda mrefu sana.
Crown Media.
Umetaja bunge sasa hivi hapa kuna swala la wabunge 19 wale ambao bado hatima yao haieleweki, utafanya nao nini sasa?
Hatima yao inaeleweka, sio wanachama wa Chadema. Wako bungeni kwa utaratibu gani, uhuni gani, lakini inaeleweka kwamba sio wanachama wa Chadema.
Wakiomba radhi na kuomba kurejea.
Katiba yetu ya chama inasema mwanachama aliyefukuzwa chama, mtu aliyefukuzwa uwanachama anaweza kurudishiwa uwanachama endapo kikao cha juu zaidi ya kile kilichomfukuza kitaridhia arudishiwe uwanachama. Hawa watu 19 hawa walifukuzwa na baraza kuu. Ilianza kamati kuu, wakakata rufaa kwenye baraza kuu, baraza kuu likawakatalia. Kwa wamefukuzwa na baraza kuu. Kwa namna ya wao kurudi mkutano mkuu wa chama huu unaofanyika mara moja kwa miaka 5. Kwa hiyo kama wanataka wanajua pa kwenda. Na wote wale walikuwa ni viongozi waandamizi kabisa wa baraza la wanawake Chadema.
Ungependa warejee?
Sio uamuzi wangu
binafsi wewe.
Ningependa watubu dhambi zao, waje watuambie ilikuwaje, ilikuwaje, nani aliyefanya nini, hizo fomu za kugombea walizipewa na nani.